Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tena kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja kwenu tena, tuna jambo kubwa, tuna jambo adhimu ambalo tumekuja kuwaletea tena siku ya leo kwa wale wapenzi wa kufuatilia darasa zetu hizi na vipindi vyetu mbalimbali. Tuna vipindi vya dua, tuna vipindi vya tafsiri ya ndoto, tuna vipindi vya hutuba za Ijumaa na nasaha mbalimbali inshallah, pamoja na makongamano mbalimbali. Lakini leo biidhnillahi taala katika darasa letu tunakwenda kuelezana dua za aina tatu, dua za aina tatu. Muislamu ukisoma dua hizi za aina tatu, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende na akufurahie, basi zisome hizi tatu. Akupende na akufurahie, basi zisome hizi tatu. Ni muhimu sana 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 kuzifahamu. Kwa nitakwenda nitakusomea inshallah, ili yule ambaye atakayependa kuzijua aweze kuzijua na aweze kwenda kuzitumia biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, kwa sababu malengo yetu hapa ni kufundishana, ili mradi watu wasende katika zile njia za kumshirikisha Mungu. Maana siku hizi shiriki iko mbele sana kuliko taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani leo mtu akiambiwa dua, mtu mwingine haamini mpaka aambiwe sijafunge hirizi, afunge nini. Sasa huu unakuwa mtihani. Kwa hiyo leo tunakwenda kuelekezana hizi tatu ili kila mmoja aweze kuzifahamu na aweze kuzijua na hatimaye aende akazifanyie kazi. Na hizi tatu nitazisoma taratibu, kila mmoja nitairudia mara mbili, nitairudia mara mbili, na kipekee basi naweza nikaziweka hata chini nikaziandika hapo kwa lugha ya Kiswahili, ili yule ambaye atakayependa kuzichukua awe nazo, basi anaweza akazichukua hapo chini na akawa nazo. Na ni vyema tunapoziandika hapo chini kwa Kiswahili, basi na wewe ukachukua daftari lako ukazinukuu kwa Kiswahili ukawa nazo, kwa sababu zisipokusaidia leo au usipozitumia leo, kuna siku utakuja utazitumia dua hizo. Maana kuna siku utakuja kuzitafute, pengine hautazipata tena, kwa sababu video hii ikipita leo unaweza kukaa baada ya mwaka mmoja kuitafuta, kazi yake inakuwa ni kubwa, shughuli yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni vyema inapotoka basi itafute, iandike na uwe nayo katika karatasi yako, katika daftari lako, alafu weke kama kumbukumbu, ili baadaye iweze kukusaidia biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, sasa nataka tuingie moja kwa moja twende tukaisome hizi dua, na nitazirudia mara tatu. Kila moja nitairudia mara tatu ili uweze kuichukua biidhnillahi taala. Na hapa kuna jambo la muhimu sana, hasa kwa wale ambao wapo katika grupu zetu zile za nani za WhatsApp. Kuna jambo muhimu nataka niwakumbushe kwamba mara nyingi maswali yetu ambayo tunaleta katika WhatsApp kule, basi tunayatengenezea mada tunaleta katika YouTube yetu hapa inshallah. Twende sasa nikayasome na nikupe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wenye maswali ya private. Nambari ya simu ni 0713 81 11 46. Hiyo ni Tigo au Yas, na Vodacom ni 0793 052 052. Twende katika dua hii ya kwanza kabisa ambayo leo nakwenda kuisoma na nitairudia mara mbili. Ya kwanza unasema Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yuraddu duai. Narudia, Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yaruddu duai. Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u at-tawfiq. Allahumma inni a'udhu bika bidhambi yamna'u as-sa'ada. Allahumma inni a'udhu bika bidhambi yamna'u al-baraka. Allahumma inni a'udhu bika bidhambi yamna'u at-taysir. Umesikiza vizuri hiyo? Hii dua ndani yake ina mtu analeta maghfira kwa Allah, analeta istighfari. Na nikupeni siri kubwa, siku zote ukitaka dua yako ijibiwe haraka na Allah, siku zote ukitaka Mwenyezi Mungu anyoshe riziki zako, siku zote ukitaka mambo yako Mwenyezi Mungu ayafanye kwa mepesi, leta sana istighfar. Na hii dua ya mwanzo tunaanza kuisoma hapa, ndani yake imejaa istighfar.
Ili ufahamu faida za istighfari, rudi kwenye kisa cha Nabii Yunus alayhi salam, Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam mkasa wake ni mkubwa kabisa. Hapana, ndio Nabii Yunus, Nabii Nuhu, ndio Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam mkasa wake ni mkubwa na wala sina haja kuuelezea wote, lakini watu wake wale Nuhu aliwaambia walete istighfari, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, aliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Na akaanza kuwapa faida za mtu ambaye atakayeleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kaanza kuelezea faida zake, kama wao watakubali na kuleta hiyo istighfari, basi faida zake ni nini? Akaanza kueleza faida ya kwanza, faida ya pili, na mimi nitakueleza. Aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu atawaleteeni mvua yenye baraka, mvua inaonyesha kwa mfululizo, mvua ambayo haina nakama, mvua ambayo haina mafuriko, mvua yenye neema. Yursilis samaa alaykum midrara. Lakini sio hiyo tu, wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto. Hizi ni faida za mtu ambaye analeta nini? Analeta istighfari. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu ambao wanaleta istighfari. Sasa hii dua, hizi dua tatu hizi, basi ya kwanza kabisa mtu anaisoma hii, na hii ya kwanza imeanza kwa kuleta istighfari. Yani mja anakwenda kumwomba Mungu jambo lake, lakini kabla hajamuomba anaanza kutanguliza istighfari. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupenda, atakufurahia na atakujibu kwa haraka sana. Nairudia tena hii ndugu yangu katika imani. Nimesema nitarudia mara mbili, sasa nairudia tena. Nasoma Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yuraddu duai. Yani hapa maana yake nini? Ngoja nikupe na maana yake. Pengine mwenzangu anaweza ukampa kitu kama hichi, lakini hakielewi kwamba maana yake nini, au anasema vina maana gani, mimi nakuwa hajui. Kwa hiyo labda nikupe maana yake, unaweza ukajua umuhimu wa hii kitu na kuifanya na ina umuhimu gani. Ukisema mfano hivi neno Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yaruddu dua, Mwenyezi Mungu nakuomba mimi msamaha, na Mwenyezi Mungu nakuomba au najiepusha kwako, najilinda kwako na dhambi ambayo itasababisha dua zangu isipokelewe. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajiepusha wewe kwa Mungu na jambo ambalo utalofanya dua zako, kwa dhambi ambayo dua zako utafanya isipokelewe. Akisema Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u tawfiq. Alafu kasema tena Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u rizqi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu najilinda kwako mimi kwa dhambi ambayo dhambi hii itasababishwa mimi kuzuiliwa kwa riziki zangu. Allah, dua hiyo Sheikh. Alafu nasema tena Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u saada, Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u annahu albaraka, Allahumma inni a'udhu bika min dhambi yamna'u taysir, dhambi ambayo itasababisha mambo yangu yasiwe mepesi, yasiwe mepesi. Hii ni ya kwanza katika zile tatu ambazo kwamba unakwenda kuziomba. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili sasa tutasoma hivi: Allahumma inni as'aluka an tahfadh alaina ni'am, an tahfadh alaina an-ni'am wa tadfa anna naqama, wa tadfa anna naqama wa an tarzuqna khairan al'ataa, an tarzuqna khairan ataa wa sa'ati rizqi wa rahati albali wa libasa alafiyati wa husni alkhawatim au wa husni alkhatima. Narudia tena hii ya pili. Ya pili nasema Allahumma inni as'aluka an tahfadha alaina an-ni'am wa tadfa 'anna naqama wa an tarzuqna khairan ataa au al-khata'i wa sa'ati rizqi wa rahati al-bali wa libasa al-afiya wa husni al-khatima. Hii ni ya pili. Baada ya kusoma la kwanza ile, utakuja kusoma hii ya ngapi? Ya pili biidhnillahi taala. Na hizi Muislamu ni kuombe kitu kimoja, hizi dua kila moja ifanye mara saba, kila moja ifanye mara saba. Ile ya kwanza mara saba, ya pili mara saba, na hii ya tatu mara saba. Hapa nimekusomea ya kwanza, nimekusomea ya pili, twende sasa nikakusomee ya tatu. Hii ya tatu nasema Allahumma la tarni dhurran fi nafsi Dhurran fi nafsi wala haman fi qalbi waj'al fi hifdhika wa amanika wa inayatika. Allah, zote zimekaa vizuri sana, zote zimekaa vizuri sana kwa mtu ambaye atakazishika na kwenda kuzifanyia kazi. Narudia tena hii ya tatu kwa mara nyingine tena, narudia tena nyingine hii ya tatu inasema, Allahumma la tarni darran fi nafsi wala haman fi qalbi waj'al fi hifdhika wa amanatika wa inayatika. Narudia tena, Allahumma la turni darran fi nafsin wala haman fi qalbi wala haman fi qalbi waj'al fi hifdhika wa amanatika au wa amanatika wa inayatika. Hizi ni dua ambazo tatu Muislamu utakwenda kuzisoma biidhnillahi taala, na kila moja unaweza karudia mara saba. Kila moja utarudia mara saba. Unaweza tena ya pili, anarudie ya tatu biidhnillahi taala. Ya pili nimesema, nasema Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni as'aluka an tahfadha alaina an-ni'am wa tadfa 'anna an-naqma wa an tarzuqna khairan ataa wa sa'ati rizqi wa rahati al-bali wa libasa al-afiya wa husni al-khatima. Hii ni ya pili. Ya tatu, Allahumma la tarni dhurran fi nafsi wala haman fi qalbi wa aj'al fi hifdhika wa amanatika wa inayatika. Ni hizo hapo utakwenda wa inayatika, wa inayatika. Allahumma la tarni darran fi nafsika wala haman fi qalbi wa aj'al fi hifdhika wa amanatika wa inayatika. Ni hizo hapo tatu Muislamu utakwenda kuzisoma biidhnillahi taala, na hapo chini vile vile kipekee nitakuandikia ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Malengo yetu kwamba kila mmoja azifahamu dua hizi, aweze kuzikamata na aweze kwenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kumbuka kwamba addu'a silahul mu'min, kwamba dua ndio silaha ya muumini. Sasa dua hizi unazifanya katika nyakati gani? Dua hizi unazifanya katika nyakati gani? Nyakati nzuri sana kuomba dua hizi zifanye katika nyakati za usiku, yani kuanzia saa 8, saa 9, lakini vile vile unaweza kufanya hata katika muda wa duha. Unaweza kufanya vile vile katika ule muda wa duha. Muda wa duha unaanza baada tu salati subhi inapochomoza jua dakika 15 baada au kabla dakika 15 baada au dakika 20 baada. Baada hapo na kwa tayari umeingia muda wa duha. Yani muda wa duha unaingia pale linapomalizika swala subuhi, kipindi kile jua limeanza kuchomoza, subiria kama dakika 15 au dakika 20 pale, ingia inshallah, nenda kafanye salati duha, alafu fanya dua hii. Au la, basi ukiachia duha, basi unaweza ukaifanya katika muda wa usiku, na muda wa usiku mzuri kuanzia saa 8, saa 9, lakini zaidi zaidi ni muda ule wa theluthi ya mwisho ya usiku, yani kuanzia saa 9 kwenda mbeleni. Hiyo ni mida mizuri sana ambayo ukifanya dua, dua zako zinakuwa ni makbul, kwa sababu ni muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu na kupokea dua kwa haraka muda huo. Ipo hadithi ya Mtume anasema muda huo Mwenyezi Mungu anateremka na wanauliza na nadi kwamba nani mwenye shida nini, na muda ambao kila mmoja amelala na koroma na ana habari. Kwa hiyo ni muda ambao wenzetu waliopita, watu wema waliopita walikuwa wanatumia sana muda kama huo kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi mimi na wewe basi tutumie vile vile katika nyakati kama hizo. Nimekutajia masaa, nimekutajia mpaka muda ambao unaweza ukafanya kitu kama hicho biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo tutakwenda tutaishia hapa. Tukutane katika somo lingine lijalo na katika darasa lingine lijalo katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kheri, na niombe kila anayefuatilia darasa zetu hizi na kusubscribe, mwingine anafuatilia na like darasa zetu, basi Mwenyezi Mungu naye amuongoze na amfanyie sahari katika mambo yake biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho kabisa niwashukuru wale ambao waliotoa sadaka zao kwa ajili ya chakula kulisha mayatima. Mwenyezi Mungu awape kheri, Mwenyezi Mungu awazidishie nuru, na Mwenyezi Mungu awapanulie riziki zao biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho cha adhkar na dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.